Ni matumaini yangu u buheri wa afya popote ulipo mwanamichezo. Karibu tuweze kuangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa La Michezo, katika siku ya leo tumekuandalia makala ambapo tutaangazia mataifa yaliyowahi kuchukua ubingwa wa kombe la UEFA Euro. Kombe hili lilianzishwa mwaka 1960 na taifa la kwanza kushinda taji hilo ilikuwa ni Soviet Union, yaani Urusi, ambapo wameshinda taji hilo mara moja. Mwaka 1964 Hispania akafuatia, 1968 Italia akafuatia, 1972 West Germany, sasa hivi ikiitwa Ujerumani. Mwaka 1976 Czechoslovakia, ambapo kwa sasa inajulikana kama Jamhuri ya Cheki, nao wamefanikiwa kushinda taji hilo mara moja. Mwaka 1980 West German tena, ambapo hivi sasa wanaitwa Ujerumani. Mwaka 1984 ambapo ilichukuliwa na Ufaransa. Mwaka 1988 ilichukuliwa na Uholanzi ambaye pia naye ameshinda mara moja. Mwaka 1992 ilichukuliwa na Denmark ambaye pia naye ameshinda taji hilo mara moja. Mwaka 1996 likichukuliwa na Ujerumani. Mwaka 2000 likichukuliwa na Ufaransa. Mwaka 2004 likichukuliwa na Ugiriki ambaye pia naye ameshinda taji hilo mara moja. Mwaka 2008 likichukuliwa na Hispania. Mwaka 2012 likichukuliwa na Hispania tena. Mwaka 2016 likichukuliwa na Ureno ambaye pia naye ameshinda taji hili mara moja, na mwaka 2020 taji hili likichukuliwa na Italia. Na mwaka huu 2024 bado hatujajua nani atakuwa bingwa. Tusubiri hiyo fainali ya Ujerumani hapo jijini Berlin kuweza kutambua ni nani anaweza kuibuka shujaa. Na timu zilizowahi kushinda taji hili mara nyingi la UEFA Euro katika historia ya michuano hii tangu ianzishwe mwaka 1960, Ujerumani amefanikiwa kulichukua taji hili mara tatu, Hispania mara tatu, Ufaransa mara mbili na Italia pia mara mbili, huku wengine wakiwa wamelichukua taji hili mara moja moja. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger. Hadi wakati mwingine, asanteni.